Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale nchini Tanzania, lakini kutokea popote pale duniani. Habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo ni miongoni mwa habari ambayo inasema mrithi wa Makonda pamoja na Macha CCM ni huyu hapa. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwananchi, ambapo undani wa habari hiyo inasema kwamba nani kurithi mikoba ya Paul Makonda na Anamringi Macha? Swali hili ndilo linalofanya macho na masikio ya wana CCM na Wanatanzania kuelekezwa katika vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi CCM vinavyotarajiwa kuanza kesho. Vikao hivyo vya kamati kuu na halmashauri kuu vitaanza kesho jijini Dar es Salaam na tayari baadhi ya wajumbe wamekwisha anza kuwasili. Katibu wa kamati maalum ya itikadi, uenezi na mafunzo Zanzibar, Hamisi Mbeto, alisema kikao hicho kinatarajiwa kuanza Aprili 3 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kwa kuwa ni kikao cha kikatiba, Mbeto alisema miongoni mwa ajenda zake ni hali ya kisiasa, taarifa kutoka idara na vitengo vya chama hicho pamoja na mengineo. Pamoja na ajenda hizo, alisema ajenda nyingine kutokana na mwenyekiti wa chama anayeamua alete hoja ipi kwa ajili ya kufanywa nini, ukizingatia kwa sasa kuna nafasi 4 za viongozi zipo wazi, kwa hivyo pengine mwenyekiti ataamua kuja na ajenda ya kuziba nafasi hizo, alisema Mbeto. Vikao hivyo vinakutana kukiwa na nafasi 4 wazi za wajumbe wa secretariat baada ya waliokuwa wakizishikilia kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Nafasi hizo ni naibu katibu mkuu bara, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, katibu wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ya chama hicho. Faki Lulandala aliyekuwa katibu mkuu UVCCM ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro, huku Gilbert Kalima aliyekuwa katibu mkuu jumuiya ya wazazi akiteuliwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kwa upande wa nafasi ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo aliyokuwa nayo Paul Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, huku Anamringi Macha aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM bara yeye akiteuliwa Machi 12 mwaka huu kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, ambapo tayari alikwisha kuapishwa na kuanza kazi. Ingawa ndani ya chama hicho kuna nafasi 4 zinazohitaji kujazwa, lakini mijadala ya wana CCM pamoja na wana Tanzania imejikita katika nafasi mbili, hasa kutokana na umuhimu wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nafasi aliyoiacha Makonda aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam inaonekana kuwa ya moto, huku baadhi ya makada wa chama hicho wakitajwa kuziba nafasi hiyo ambayo ni muhimu kuelekea katika chaguzi hizo mbili. Katika kuonyesha bado CCM haijaandaa mtu wa kumudu nafasi hiyo tangu Rais Samia ashike wadhifa wa mwenyekiti wa taifa wa CCM miaka mitatu iliyopita. Nafasi hiyo imeshikiliwa na makada wa nne na aliyehudumu muda mfupi zaidi ni Makonda akihudumu kwa miezi 5 pekee. Wengine ambao wameshika wadhifa huo ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia ni pamoja na Humphrey Polepole ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Cuba, na Sophia Mjema ambaye sasa ni mshauri wa rais masuala ya wanawake na makundi maalum. Pia katika orodha hiyo yupo mkuu wa wilaya ya Kilosa Ashaka Hamdu Shaka. Sasa wanaotajwa kuwa huenda wakapata nafasi ya kuteuliwa kwenye nafasi hiyo ni waliowahi kuwa wakuu wa mikoa Amos Makalla wa Mwanza na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi na John Mongella aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Makalla na Mongella waliachwa kwenye nafasi hizo katika mabadiliko yaliyofanywa juzi na Rais Samia Suluhu Hassan alipoteua na kutengua na kuhamisha wasaidizi wake mbalimbali. Taarifa ya Ikulu ilieleza wawili hao watapangiwa kazi nyingine.
Sasa majina mengine ambayo yametajwa kushika nafasi ya uenezi wa CCM, wengine wanaotajwa kuwa na uwezekano wa kuvaa viatu vya uenezi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania wa CCM UWT Jokate Mwegelo na mkuu wa wilaya ya Momba Kenani Kihongosi aliyewahi kuwa katibu mkuu wa UVCCM. Hawa wanaangaliwa zaidi kama damu changa inayoweza kuwa na amsha amsha kuelekea kulingana na aina ya siasa iliyopo kwa sasa nchini. Wakuu wa mikoa Anthony Mtaka wa Njombe na Martin Shigela wa Geita nao wanatajwa kwenye nafasi hizo. Hata hivyo, duru za kisiasa zinawaona Makalla na Mongella, mmoja wao anaweza kuwa naibu katibu mkuu bara na mwingine katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi kutokana na haiba yao, umri na uzoefu walionao. Hawaonekani zaidi kwenye uenezi kutokana na kiti hicho kuhitaji zaidi vijana, na hilo linathibitishwa na Watanzania karibu watano waliopita. Waliopita kwenye nafasi hizo ni Nape Nnauye, Humphrey Polepole, Hamdu Shaka, Sophia Mjema pamoja na Paul Makonda. Hata hivyo, CCM wamekuwa na utamaduni tofauti wanapoamua kufanya uteuzi wa nafasi mbalimbali kwa kuangalia mahitaji ya chama zaidi kuliko umri wa watu wanaowataka. Itakumbukwa makada kama John Chilagati, Agrey Mwanri na Ramadhani Mapuri ambao waliwahi kushika nafasi hiyo kwa nyakati tofauti wa utawala wa Benjamin William Mkapa na Jakaya Mrisho Kikwete. Mwenezi anayetakiwa kwa sasa ni upi? Kwa unyeti wa nafasi ya uenezi, kwa kuwa ndiyo inayobeba taswira ya chama, atakayemrithi Makonda anapaswa kuwa mtu mwenye uelewa wa kina juu ya siasa za watu wa tabaka la chini. Kulingana na mtazamo wa mhadhiri wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Dr. Sabato Nyamsenda. Dr. Nyamsenda alisema tabaka hilo lenye idadi kubwa ya watu na kwa namna ilivyo ni kama limeachwa bila mtetezi, hivyo anahitajika ni yule atakayelihudumu kundi hilo. Mwanazuoni huyo aliweka wazi kuwa mwenyekiti aliyepita wa chama hicho John Magufuli alifanikiwa kujenga ushawishi mkubwa kwa kundi hilo na ndio umaarufu wake ulipotokea. Lakini kwa sasa alisema ndani ya chama hicho kuna mnyukano wa makundi mawili, lile linalosimamia misingi ya Magufuli na lingine la mtandao. Kundi la mtandao alisema ndio lile lenye wana CCM wa muda mrefu, likihusisha wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi, lakini wanahusishwa na vitendo vya ufisadi na kukandamiza wanyonge. Kwa upande wa kundi linaloshinikiza kuendelezwa kwa misingi ya Magufuli, alisema ndio lile linalotaka kusimamiwa kwa maslahi ya watu wa tabaka la chini. Alihitajika mtu anayefahamu sio kwa kuigiza, afahamu kwamba watu wa tabaka la chini wanahitaji nini ili kukisukuma chama chake kiende mbele, na awe na nguvu ya kushinikiza chama kifuate hilo la kuangalia maslahi ya watu wa tabaka la chini, alisema Dr. Nyamsenda. Kwa mtazamo wa mwanazuoni huyo, CCM inahitaji mwenezi mwenye uwezo wa kuleta upatanishi wa makundi hayo mawili yanayokinzana ndani ya chama hicho. Kwa zaidi basi ya habari hiyo unaweza kuisoma zaidi kwenye gazeti la Mwananchi la Aprili 2 mwaka huu wa 2024 kuhusiana na nyadhifa mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale nchini Tanzania, lakini kutokea popote pale duniani.